Kuchomwa mahali hapa, yanaenda kuchomwa mahali hapa.
They are going to be burnt here. Any curse of yours is going to be burnt here.
Yaani laana yoyote ya kwako inaenda kuchomwa mahali hapa.
It is a serious case.
Yaani kama ni issue, kama ni kesi kubwa,
It is a serious case. It is a serious case.
yaani kama ni issue,
It is a serious case.
yaani hii ni issue kubwa, unatakiwa usubiri kwa sababu muda wako.
You just wait here. It is your time. Tell your neighbor it is your time.
Mwambie jirani yako ni kwa sababu ni muda wako.
Tell your neighbor it is your time.
Mwambie tena kwa sababu ni muda wako.
Tell your neighbor it is your time.
Mwambie tena ni muda wako.
You know, many people, when they come here, they think a prophet is a pastor.
Unajua watu wengi wanapokuwa wamekuja mahali hapa wanafikiria kwamba nabii ni mchungaji, kwamba wanafikiria nabii ni askofu.
They think a prophet is a bishop. A prophet is a messenger from God.
Yaani nabii ni mjumbe kutoka kwa Mungu.
He comes here to reveal the secrets that you didn't know.
Anakuja mahali hapa kutoa siri ambayo wewe ulikuwa hujui.
Maybe they have buried you
Labda walikuwa wamekwisha kuzika miaka hiyo iliyopita, unaenda kuinuliwa tena.
many, many years, but you are going to rise again. If your marriage was dead,
Kama ndoa yako imekufa, inaenda kuinuliwa tena.
it is going to rise again. Through a prophetic ministry.
Yaani kupitia huduma ya kinabii, kupitia huduma ya kinabii hautakuwa kama ulivyokuwa,
A prophetic ministry. You are never going to be the same. Because God is going to rise unto your life.
kwa sababu Mungu anaenda kuonekana juu ya maisha yako.
As God lives, you are also going to live.
Yaani Mungu anapokuwa anaishi, unayo utaenda kuishi.
I decree over your life.
Ninatangaza juu ya maisha yako, yaani mwaka 2017, yaani huu ni mwaka mwingine kabisa.
2017, it is a different year. It is a year of signs and wonders.
Huu ni mwaka yaani ya ishara na miujiza.
It is a year of greater life.
Yaani ni mwaka yaani unaenda kuinuliwa kuishi tena.
It is a serious case.
Yaani hii ni issue kubwa.
I'm telling you here, a prophetic ministry, it is not the same like other ministries.
Ninawaambia kupitia huduma ya kinabii, yaani haitakuwa kama ilivyokuwa. Huduma ya kinabii haipo kama ilivyokuwa huduma zingine.
When you are able to receive the prophetic ministry,
Unapokuwa umepokea ujumbe wa kinabii,
you are going to walk as a prophet.
unaenda kutembea kama nabii, unaenda kuongea kama nabii, unaenda kupanga kama nabii,
You are going to speak as a prophet. You are going to plan as a prophet. You are going to divide as a prophet.
unaenda kugawa kama nabii,
You are going to combine as a prophet.
unaenda kujumuisha vitu kama nabii, unaenda kuishi kama nabii, kwa sababu uko chini ya huduma ya kinabii, kwa sababu uko chini ya utaongea kama nabii,
You are going to live like a prophet. Because you are under the prophetic anointing. You are under the prophetic umbrella. You will say like a prophet. You will pray like a prophet.
utaomba kama nabii,
You will do things like a prophet. You will do things like a prophet.
utafanya kama nabii,
Because you are under this anointing.
kwa sababu uko kwenye upako.
You will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa.
You will never be the same. Somebody is going to testify.
Yaani mtu anaenda kutoa ushuhuda leo, mtu anaenda kutoa ushuhuda leo kutoka kwenye upako wa unabii ambaye kutoka kwa Mungu.
Somebody is going to testify. From the prophetic anointing. That is from God. That grace.
Yaani hiyo neema mwaka 2017 lazima uende ukatoe unabii, lazima ukatoe ushuhuda, lazima utoe ushuhuda, lazima utoe ushuhuda.
2017, you must testify. You must testify. I say you must testify. You must testify. You must testify. Somebody here.
Watu wengine hapa, mtu mmoja hapa, ninawaambia,
Somebody here. I'm telling you, you must just understand the prophetic ministry.
yaani lazima uelewe huduma ya kinabii.
Be blessed. You must just understand the prophetic ministry.
Mungu akubariki.
You must just understand the prophetic ministry.
Lazima uelewe huduma ya kinabii.
This is why you can see my mother here.
Hii ndio maana unamwona mama yangu hapa
She's just trying to give me an offering.
amenipa mimi sadaka.
Do you ask your neighbor, do you know why?
Muulize jirani yako, unajua kwa nini?
Ask your neighbor, do you know why?
Muulize tena, unajua kwa nini huyu mama amempa sadaka?
Ask your neighbor, do you think it is entertainment?
Unafikiria hii ni burudani?
Ask your neighbor, do you think this is entertainment?
Je, unafikiria kwamba hii ni burudani?
Ask your neighbor, do you think this is entertainment?
Muulize tena jirani yako, unafikiria hii ni burudani?
There is something that is imparted in her.
Kuna kitu ambayo kimeingia ndani yake.
There is a power that is shivering
Yaani kuna nguvu ambayo inatetemeka ndani yake.
in her that she says,
Ndani yake ambayo anasema lazima nitoe.
I must give. I'm here to tell you, a prophetic ministry is a different ministry.
Nimekuja leo kutangaza. Yaani huduma ya kinabii yaani ni huduma ya tofauti kabisa.
When you receive this ministry,
Unapokuwa unaona
Ready?
Muulize tena, je, uko tayari jirani?
Ask your neighbor, are you ready to receive the prophetic ministry?
Je, uko tayari kupokea huduma ya kinabii?
Ask your neighbor, are you ready to receive the prophetic ministry?
Muulize tena, uko tayari kupokea huduma ya kinabii?
Prophets are spiritual territorial commanders.
Nabii,
Prophets, prophets,
nabii,
prophets
manabii,
are spiritual territorial commanders.
yaani wao ni mashujaa wa kiroho.
You have nothing to pity about them.
Yaani
You have nothing to pity about them.
hauna, yaani hutaki kuwaonea huruma.
They are heavily defended.
Yaani wao tayari wamelindwa.
God is using them as defenders.
Mungu anawatumia wao kama walinzi.
Let me tell you, your witches there
Naomba niwaambie, yaani na wachawi wenu kule ambao wanawafuatilia nyie, wewe unapokuwa umekuja hapa,
that are following you, when you come here, a prophet is as a defender.
yaani nabii anakuwa kama mlinzi wako.
He is defending you,
Anakulinda wewe.
taking away any misunderstanding.
Yaani kama kuna vitu ambavyo vieleweki, labda kama kwenye ndoa yako ambayo inataka kwenda kuvunjika, nabii yeye ni kama anakuwa kama mlinzi,
Maybe your marriage is about to break down. A prophet is as a defender. He is going to command your marriage to live again.
anaenda kuamuru ndoa yako, yaani iende kuishi tena.
He is going to command your business
Anaenda kuamuru biashara yako kuishi tena.
to live again. He is as a defender, defending the life of yours, that you may not go back.
Yeye ni kama mlinzi, analinda maisha yako ambayo inaweza haiwezi kukufanya wewe urudi nyuma, lazima uende mbele, kwa sababu
You must go forward. Because a prophet, a prophet,
nabii
prophet is brought here by God for your sake, for your sake, for your sake.
ameletwa hapa na Mungu kwa ajili yenu, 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 kwa ajili yenu.
Hallelujah. A prophetic ministry
Huduma ya kinabii yaani iko tofauti kabisa, huwezi kuielewa.
is a bit different. You cannot understand. Even a prophet himself does not understand how it happens.
Hata nabii mwenyewe hawezi kuelewa yaani imetokeaje.
I'm telling you,
Ninawaambia leo, yaani huduma ya kinabii
prophetic ministry comes down with power.
inakuja chini na nguvu.
There are things that God is going to be doing here.
Yaani kuna vitu ambayo Mungu anaanza,
Is going to be doing here. There are things that God is going to be doing here.
kuna vitu ambayo Mungu anaenda kutawala hapa.
Some of you here, you are going to be shocked.
Watu wengine hapa mnaenda kushangaa.
How does it happen? How does it happen?
I don't hear you.
How does it happen?
Yaani wengine mnaenda kushangaa, yaani imetokeaje hii hali?
Tell your neighbor, it is the prophetic anointing.
Ni kwa sababu ya upako wa kinabii.
Tell your neighbor, it is the prophetic anointing.
Mwambie jirani yako ni kwa sababu ya upako wa kinabii.
Tell your neighbor, it is the prophetic anointing.
Mwambie jirani yako ni kwa sababu ya upako wa kinabii.
Tell your neighbor, it is the prophetic anointing.
Mwambie tena ni kwa sababu ya upako wa kinabii.
When you are under this ministry,
Ukiwa katika hali hii, yaani ukiwa katika huduma hii,
your things are going to be in order.
yaani vitu vyako vinaenda kuwa sawa.
Tell your neighbor, your things are going to be in order.
Mwambie jirani yako vitu vyako vinaenda kuwa sawa.
Tell your neighbor, your things are going to be in order.
Mwambie tena vitu vyako vinaenda kuwa sawa.
Tell your neighbor, your things are going to be in order.
Yaani mwambie tena vitu vyako vinaenda kuwa sawa.
When I started to be under this prophetic anointing,
Mimi nilivyoanza kuwa katika upako huu wa kinabii,
under the prophetic anointing,
nilipokuwa niko chini ya upako wa kinabii, vitu vingi vikaanza kutokea.
many things started happening. You see, the first book
Yaani unaona hiki kitabu hiki cha kwanza ambacho nimeandika mimi ni
that I wrote is because of the prophetic anointing.
kwa sababu ya upako wa kinabii.
The book says,
Yaani kitabu kinasema
kufikia ahadi ya Mungu. Hallelujah. The book says, kufikia ahadi ya Mungu. Hallelujah. At the first time, when God was showing me about this ministry,
kwa mara ya kwanza pale Yaani katika kuandika kitabu
It was like the night I was praying, and immediately
ilikuwa ni usiku, nilikuwa naomba, na hapo hapo
I was caught up in a revelation.
nikawa nimewekwa katika mafunuo,
I was holding a big book,
nikawa nimeshikilia kitabu kikubwa
and I heard a voice say, "My son, my son, I need you.
na nikasikia sauti inasema, mtoto wangu, mtoto wangu, ninakuhitaji, ninakuhitaji kufundisha dunia, sio Tanzania, yaani dunia, ufundishe dunia kuhusu, yaani kuhusu dhambi, wokovu.
I need you to teach the world, not Tanzania, the world. To teach the world about sin, salvation, and after this message, also with baptism,
Na baada ya huu ujumbe, yaani na baada ya huu ujumbe pia kuwa kuna ubatizo,
and baptism of water and that of the Holy Spirit.
yaani ubatizo ule wa maji na wa kiroho.
After that revelation,
Baada ya hiyo ufunuo nikaanza kulia, nikamuuliza Mungu, je, ninaanzaje kuandika?
I started crying. I was asking God, how will I start to write? I have never even thought about writing a book.
Yaani sijawahi kuandika kitabu.
But the Lord was saying to me, it is not just this.
Bwana akawa amesema kwangu, yaani si kwa sababu tu ya
It is not just this.
yaani sio ni hii tu, unaenda kufanya zaidi ya hapo.
You are going to do more. Ask your neighbor, do you know why?
Hebu muulize jirani yako, unajua kwa nini?
Ask your neighbor, do you know why?
Muulize tena, unajua kwa nini?
Tell your neighbor, because we are under the prophetic anointing.
Ni kwa sababu tuko chini ya huduma, tuko chini ya unabii, upako wa kinabii.
Tell your neighbor, we are under the prophetic anointing.
Mwambie tena jirani yako, yaani kwamba tuko kwa chini ya unabii, upako wa kinabii.
Get your neighbor's hand, tell your neighbor, we are under the prophetic anointing.
Shika mkono wa jirani yako, mwambie uko kwenye upako wa kinabii.
But the book I was holding,
Kwa hiyo kile kitabu nilichokuwa nakishikilia, kile kitabu kikubwa, ikawa imeonyeshwa, kuna maneno yakawa yameonyeshwa.
the big book, it was highlighted. So I must go there to that book, a big book.
Kwa hiyo lazima mimi niende kwenda kwenye hicho kitabu, kitabu hicho kikubwa.
I was holding it like this.
Nilikuwa nimeshikilia namna hii, yaani nilishindwa hata kusimama.
I could not even stand. It was a very, very big book.
Yaani ni kitabu kikubwa na kizito, na kikanifanya mpaka nianguke chini.
But it pushed me down. I sat down.
Nikakaa chini, nikaanza kukisoma.
I started reading it. Ask your neighbor, do you know what is that book?
Hebu muulize jirani yako, unajua ni kitabu gani?
Ask your neighbor, do you know that book?
Muulize tena jirani yako, unakijua ni kitabu gani?
It is the Bible.
Ni Biblia.
But the Bible is amplified
Biblia, yaani alishika Biblia ambayo ilikuwa imerahisishwa na Mungu.
by God. That when I am starting writing a book,
Kwa pale nilipokuwa naanza kuandika hicho kitabu,
I may not struggle much.
ili yani pale ninapokuwa naanza kuandika hicho kitabu, yaani yeye hatasumbuka sana.
But by the grace from the prophetic anointing, I was able to write this book.
Lakini kwa neema kutoka katika upako wa kinabii niliweza kuandika kitabu hiki ambayo unaona sasa hivi, ambayo kiko tayari sasa hivi, ni kwa sababu tu ya upako wa kinabii.
That today you see, it is already here. It is because of the prophetic anointing. Any of your plans, your job, your work, your business will go forward if you will be ready to receive the anointing that is from God through a prophet.
Yaani mipango yako yoyote, yaani kule kazini, hiyo ni biashara, utasonga mbele kama utakuwa uko tayari kupokea upako ambayo inatoka kwa Mungu, yaani kupitia nabii,
Your things are going to be in order.
vitu vyako vinaenda kuwa sawa,
A light is going to appear.
nuru inaenda kuonekana.
I decree over your life.
Ninatangaza juu ya maisha yako, ninatangaza juu ya maisha yako, yaani nabii, yaani huduma ya kinabii, maisha yako yanaenda kung'aa.
I decree over your life. Through a prophet, a prophetic ministry, your life is going to shine. You are coming out of darkness.
Yaani unatoka kwenye giza, unatoka katika giza,
You are coming out of pain. You are coming out of pain. You are coming out of pain.
unatoka katika uchungu,
You are coming out of a curse.
unatoka katika laana,
You are coming out of diseases into the grace of God.
unatoka katika magonjwa kwenda kwenye neema ya Mungu.
Somebody here is going to rejoice.
Yaani mtu anaenda kutoa ushuhuda leo.
Somebody is going to rejoice.
Mtu anaenda kushangilia leo.
Somebody is going to rejoice.
Mtu anaenda kushangilia leo.
Through this prophetic ministry.
Yaani kupitia huduma ya kinabii, kupitia huduma hii ya kinabii, Hautakuwa sawa tena.
Through this prophetic ministry, you will Same. Judgment.
Maamuzi,
Judgment. Judgment is coming over your life.
hukumu inakuja juu ya maisha yako.
Many people, you are contaminated.
Watu wengi, yani mnakandamizwa, yani mnakandamizwa sana.
You are too much congested. There are many activities that are taking upon your life.
Yaani kuna shughuli nyingi ambazo zinakuwa juu ya maisha yenu.
Some of you here, witches
Watu wengine hapa, yaani wachawi
are going in your marriage and they're distracting you so that you may leave your God.
wanaingia katika ndoa yako, wanaharibu kila kitu ili uweze kumwacha Mungu wako.
I'm here to announce you somebody.
Nimekuja kutangaza hapa leo, nimekuja kuwatangazia leo, nimekuja kuwatangazia leo kwamba kuna nuru, kuna maisha katika watu.
I'm here to announce you somebody. I'm here to announce you somebody. There is light. There is life in the name of Jesus. Through this prophetic ministry, there is life through light.
Kupitia huduma hii ya kinabii kuna maisha kupitia nuru.
It must appear upon your life.
Lazima ionekane juu ya maisha yako.
When you are here, you are never going to be the same.
Unapokuwa hapa, yaani hautakuwa kama ulivyokuwa.
Your relatives, your friends are going to forget you.
Ndugu zako, yaani rafiki zako wanaenda kukusahau.
And after they have asked you,
Wengine watakuuliza, baada ya kukuuliza wewe, wanaenda kusema ni kwa sababu niko
after they have asked you, they are going to say, it is because I am under the prophetic umbrella.
chini ya mwamvuli wa kinabii.
I am under the prophetic umbrella.
Niko chini ya mwamvuli wa kinabii.
No one can take us down.
Yaani hamna atakayetushusha chini.
When Jesus says yes,
Yaani pale Yesu anaposema ndio, yaani hakuna anayezuia.
nobody can say no. When Jesus says yes,
Yaani Yesu anapokuwa amesema ndio, hakuna atakayesema hapana.
nobody can say no. When we come into life, when we come into life, no one can make us die.
Yaani tunapokuja katika maisha, yaani hamna mtu anaweza kutufanya sisi tufe.
We are living, we are not dying.
Tunaishi, hatufi.
We are in light, we are not in darkness.
Yaani tuko kwenye nuru, hatuko kwenye giza.
We are in blessings, we are not in a curse.
Tuko kwenye baraka, hatuko kwenye laana.
We are up, we are not down, because of the grace that God has lifted upon us.
Tuko juu, hatuko chini. Ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu ambayo ameweka juu yetu.
I announce over your life that from today, through this prophetic ministry, you are never going to be the same.
Ninatangaza juu ya maisha yako, yaani kutoka leo, kupitia hii huduma ya kinabii, hautakuwa kama ulivyokuwa.
You are never going to be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
Power is going to rise.
Yaani nguvu inaenda kuonekana juu yako.
Power is going to rise.
Yaani nguvu inaenda kupaa juu.
And somebody here is going to glorify.
Na watu wataenda kushangilia.
Is going to glorify God.
Ataenda kushangilia juu ya Mungu.
You are going to praise Him
Utaenda kutoa utukufu kwa Mungu kama haijawahi kutokea.
like never before. Because there is a power of prophecy from a prophet through a prophetic ministry that is from God.
Kwa sababu kuna nguvu ya unabii kutoka kwa nabii kupitia huduma ya kinabii ambayo kutoka kwa Mungu.
I'm here to announce there is a message for you.
Nimekuja leo kutangaza kwamba kuna ujumbe juu yenu.
There is a message for you that you must receive.
Kuna ujumbe juu yenu. Lazima wewe upokee.
It is not a message from man.
Sio kutoka kwangu, ni ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia nabii.
It is a message from God. Through a prophet. It is not a message from a man.
Sio kutoka, yani sio ujumbe kutoka kwa binadamu, ni kutoka kwa Mungu.
It is from God. It comes into a prophet.
Inakwenda inaingia kwa nabii na nabii anaongea na wewe.
And the prophet speaks to you. Are you ready?
Je, uko tayari?
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Wamama na wababa,
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
mabibi na mabwana, je, uko tayari kupokea?
Are you ready to receive the grace? Are you ready to receive the grace?
Je, uko tayari kupokea neema?
Receive the grace, somebody.
Je, uko tayari kupokea neema?
Are you ready to receive the grace, somebody? Tell your neighbor you're going to testify. Tell your neighbor you're going to testify.
Mwambie jirani yako unaenda kushuhudia.
Tell your neighbor you're going to testify.
Mwambie tena unaenda kushuhudia.
Under this prophetic anointing.
Juu ya, yani ukiwa chini ya upako huu wa kinabii.
Tell your neighbor under this prophetic anointing.
Ukiwa kwenye upako wa kinabii, mwambie tena jirani yako ukiwa kwenye upako wa kinabii
You are going to testify again,
unaenda kutoa ushuhuda.
again,
Unaenda kutoa ushuhuda tena
and again,
na tena
and again,
na tena.
Ready to testify, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari kwenda kutoa ushuhuda, piga makofi kwa Yesu.
Ah, hallelujah. There is power in the name of Jesus.
Yaani kuna nguvu kupitia Yesu.
But it is not that everyone can use the name of Jesus in the dimension of power.
Sio kila mtu tu anaweza kutumia, yaani kwa jina la Yesu yana huo, yaani hiyo power, hiyo nguvu.
You may pray for people by the name of Jesus, but yet they cannot be delivered.
Unaweza kuombea watu kwa jina la Yesu, lakini hao watu hawakombolewi.
You are not called into deliverance.
Yaani haujaitwa kwa ajili ya kukomboa wengine.
A prophet is called for you.
Nabii ameitwa kwa ajili yenu.
A prophet is called for you.
Nabii ameitwa kwa ajili yenu.
And the Bible tells us from the book of Matthew, chapter 10,
Na Biblia inasema kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10,
the one who receives a prophet will get a prophetic anointing.
yule anayepokea unabii atapata upako wa kinabii.
Will get a prophetic anointing.
Atapata upako wa kinabii.
You will get a blessing of a prophet.
Atapata baraka ya nabii.
If you receive a prophet,
Je, kama ukipokea unabii
you will get the blessings of a prophet.
utapata baraka za nabii.
Remember, it is not a blessing from God.
Kumbuka kwamba hii sio ni baraka kutoka kwa Mungu.
You will read there very careful
Wewe soma pale kwa makini katika sura ya 10 utaona Biblia inasema yaani baraka zinatoka kwa nabii.
in chapter 10. You will see the Bible saying, the blessings from a prophet. A prophet is covered with power, is covered with grace, is covered with light.
Nabii anakuja na nguvu ambayo anakuwa na neema ambayo inazungukwa na nuru.
He does not play much, but he commands.
Yaani yeye haombi sana, yeye tu anaamuru.
You are dying, he commands you to live.
Kama ulikuwa unakufa, anaamuru uishi tena.
Your marriage will go down.
Yaani ndoa yako kama ilikuwa inaenda chini, ataamuru ndoa yako irudi tena.
He will command your marriage to come back. Back to life.
Yaani kurudi kwenye maisha, kurudi katika maisha.
Back to life. Your business that was dying,
Kama biashara yako ilikuwa inakufa, itarudi kuwa hai.
he will come there. He commanded back to life.
Anaamuru tena kurudi tena kwenye uhai, kurudi tena kwenye uhai.
Back to life. Your health was going down.
Yaani afya yako kama ilikuwa inaenda chini, anapokuwa amekuja anaamuru afya yako irudi tena.
When he comes here, he commands your health to come back. Back to life.
Yaani irudi kwenye uhai, irudi kwenye uhai.
Back to life. I promise you, under this prophetic anointing,
Ninawaahidi leo, yaani chini ya huduma hii ya kinabii, yaani chini ya upako wa kinabii, maisha yako yanaenda kuinuliwa.
under this prophetic anointing, your life is going to be raised. Your life is not going to be raised again.
Yaani maisha yako yanaenda kuinuliwa tena.
Some of people are wondering here.
Watu wengine wanashangaa hapa, hawaelewi.
They do not understand. We are not people of many words.
Yaani sisi sio watu wa maneno mengi.
We are people of action.
Yaani sisi ni watu wa matendo.
We are people of signs and wonders.
Yaani sisi ni watu wa ishara na miujiza.
We speak by miracles.
Yaani tunaongea kwa miujiza.
We do not speak much, but the acts that are done here, they will speak themselves.
Hatuongei sana, lakini matendo ambayo yanafanyika, yaani ataongea yenyewe.
Somebody with HIV will come here and he will testify.
Yaani kama wewe una HIV utakuja hapa, utatoa ushuhuda.
You will not say many words, but you are healed.
Hautaongea maneno mengi kwamba wewe umeponywa, kwamba umeponywa, kwamba umeponywa.
You are healed. You are healed. I'm telling you, you will not speak much, but your miracle, it will speak out.
Ninaambia leo hautaongea sana, lakini miujiza wako itaongea sana, itaongea sana,
It will speak out. It will speak out. It will speak out
itaongea sana kwamba Mungu anaweza.
that God is able. Your marriage was separated.
Yaani kama ndoa yako ilikuwa imevunjika, ikiwa imerudi, hautaongea maneno mengi.
When it comes back, you will not speak many words. When people will see you, when people will see you, husband and wife, you were separated.
Watu walikuwa wanakuona, watu wanapokuwa wanakuona kwamba mke na mume mlikuwa mmetengana, mmerudiana, wataelewa kwamba Mungu anaweza.
You are back in marriage. They will understand that God is able. They will understand that God is able.
Wataelewa kwamba Mungu anaweza.
They will understand that God is able.
Wataelewa kwamba Mungu anaweza.
It is not by many words, but you are Jesus.
Yaani si kwa sababu ya maneno mengi, lakini Yesu wako, Yesu wako anaenda kuonekana juu ya maisha.
You are Jesus is going to do something new upon your life. Somebody here, somebody here, you are going to be
Watu wengine hapa, watu wengine hapa
Upon your life?
Nini kimetokea juu ya maisha yako?
What have just happened upon your life?
Kimetokea juu ya maisha yako?
I testify over somebody.
Ninatoa ushuhuda juu ya mtu leo.
I testify over somebody that God is able.
Ninatoa ushuhuda leo kwamba Mungu anaweza, kwamba hali yako yaani ni ndogo sana.
Your situation is very small. When Jesus sees you, he will just say, my son, my daughter, you are healed now.
Yaani pale Yesu anapokuona atasema watoto wangu, yaani umeponywa sasa, umeponywa sasa.
You are healed now. He speaks in a second.
Yaani anaongea katika sekunde, yaani ile mabadiliko,
Great transformation, great transformation happens over your life.
yaani mabadiliko makubwa yataonekana juu ya maisha yako.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari?
If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari, piga makofi kwa Yesu.
Can you clap your hands to Jesus, somebody? You know, there was a certain time, a certain day,
Unajua kuna muda mwingine, yaani kuna siku, kuna muda na siku
our prophet was there out.
nabii wetu alikuwa pale nje na gari ikawa imewaka moto.
And a car erupted by fire. You know what I thought?
Unajua ni nini nilikifikiria?
I thought that a prophet will ask for a fire extinguisher.
Nilifikiria kwamba nabii
Will ask for a fire extinguisher.
alikuwa anaomba ile kizima moto.
Will ask for a fire extinguisher. I thought that a prophet will ask,
Nilifikiria nabii ataomba ile kizima moto.
but immediately
Lakini kwa muda huo huo
he placed his hand on the car, there on the engine.
akaweka mkono wake kwenye gari pale kwenye nani,
And I wondered.
na nikashangaa.
He said, in the name of Jesus, the fire stopped.
Akasema kwa jina la Yesu, na ule moto ukaacha.
I'm telling you, it is not just about the spiritual things.
Ninawaambia leo, yaani si kwa sababu tu ya mambo ya kiroho, yaani hata kwenye kimwili, yaani upako wa nabii unaweza ukafanya kazi.
Even in the physical, a prophetic anointing can work. If you don't understand your car, your motorcycle,
Kama uelewi gari lako, yaani wewe sio fundi,
if you don't understand your car, your motorcycle,
kama ulielewi gari lako au ni bodaboda yako, unaweka mkono wako pale, unasema kwa kutumia upako wa kinabii, ninakuamuru wewe gari uanze kufanya kazi sasa hivi, uanze kuwaka sasa hivi.
you just place your hand here, you say that this prophetic anointing, I command your car to begin to work now. To begin to work now. Your car will respond.
Yaani na ile gari lazima
I'm telling you, your car is going to respond.
lazima gari likubali, kwa sababu uko katika upako wa kinabii.
Because you are under the prophetic anointing. I don't understand if I'm speaking to somebody here.
Je, unaelewa ninachokizungumza hapa?
I don't understand if I'm speaking to somebody here.
Yaani sielewi kama kuna watu wananielewa hapa.
There is power that is from God.
Kuna nguvu ambayo inatoka juu kwamba utafanya vitu na watu watashangaa, je, imetokeaje?
You will do things, people will wonder, how does it happen? Because it is not you, but an anointing, that an anointing from God is working upon your life.
Kwa sababu sio wewe, lakini ni upako wa kinabii, kwamba ni upako kutoka kwa Mungu inafanya kazi katika maisha yako.
I promise you.
Ninawatolea unabii leo,
I promise you.
na ninawaahidi leo, ninawaahidi leo,
I promise you. When you are under this prophetic umbrella,
unapokuwa katika mwamvuli wa kinabii, hautakuwa chini, hautakuwa chini, hautakuwa maskini, hautakuwa kwenye laana.
you will never be down. You will never be down. You will never be in poverty. You will never be in curse. I announce over your life, you will never be the same.
Ninatangaza juu ya maisha yako, hautakuwa kama saa, yaani hata ilivyo kama hautakuwa kama ulivyokuwa jana,
Day after day. Day after day.
siku hadi siku, mwezi hadi mwezi.
Month after month. There is a tremendous speed. A tremendous speed.
Yaani
Tremendous speed.
lazima vitu viongee,
A tremendous speed
lazima kuna spidi ya ajabu ambayo itakuja juu ya maisha yako,
that will come upon your life. Because you are under this prophetic anointing.
kwa sababu uko kwenye upako wa kinabii.
You know, many people do not understand.
Unajua watu wengi hawaelewi.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
If
Kama
the Israelites
Wanaisraeli
could not receive Elisha,
hawakumpokea,
Elisha, Elisha,
kama Wanaisraeli hawakumpokea Elia,
Elisha, you have received God.
Elisha, umempokea Mungu?
Have you received the prophet?
Je, umepokea unabii?
So have you received the prophet?
Je, mmepokea nabii?
Have you received the prophet? Have you received the prophet?
Je, umepokea nabii?
If Elisha was not yet received by Israelites
Kama Elisha asingepokelewa na Wanaisraeli na mfalme, yaani Mungu asingemtumia Elisha.
and by the king, God would never use Elisha. God uses a prophet when he is received by people.
Mungu anatumia nabii anapokuwa amepokelewa na watu.
If you receive a prophet right on the point,
Kama umepokea nabii, yaani pale pale kwenye wakati huo
God begins to do things through a prophet.
Mungu anaenda kufanya vitu, anaenda kufanya vitu kupitia nabii.
If you will not receive a prophet, forget.
Kama hujampokea nabii, yaani wewe sahau, sahau.
Forget. God is not going to use the same prophet
Yaani Mungu anaenda kutumia nabii huyo huyo kwenda kuponya maisha yako.
to heal your life. You find a person sitting on the church 5 years.
Unamkuta mtu anakaa kanisani miaka 5,
Here, a prophet here, and he is here.
yaani nabii yuko hapa na yeye yuko pembeni yake, na anakuwa bado na ugonjwa ule ule.
He is having the same disease. Other people from other nations are coming one day, 2 days, they are healed.
Watu wengine kutoka katika mataifa mengine wanakuja, yaani siku moja, hiyo ni siku mbili, wanaponywa.
And you are just wondering.
Una wengine wanashangaa.
Ask your neighbor, do you know why?
Hebu muulize jirani yako, unajua kwa nini?
Ask your neighbor, do you know why?
Muulize tena jirani yako, unajua kwa nini?
There is a point. There is a point of receiving a prophet.
Kuna sababu ya kupokea yaani nabii.
If you will not receive a prophet, why should then God use a prophet?
Kama hujampokea nabii, yaani kwa nini sasa Mungu amtumie nabii?
If you will not